Mwafaka wa kumaliza mgogoro wa mpaka katika Ziwa Nyasa kati ya Tanzania na Malawi ni kitendawili kinachosubiri muda mrefu kutenguliwa kutokana na kuwa mazungumzo ya awali kati ya nchi hizo yaliyoshirikisha wataalamu kumalizika kwa Malawi kudai ziwa hilo ni lao na Tanzania ikiendelea kushikilia msimamo wake kuwa nusu ya sehemu ya ziwa hilo ni lao. Kutoka Lilongwe nchini Malawi, Salumu Mkambala anaripoti zaidi.
Majadiliano hayo yaliyoanzia mjini Mzuzu, Malawi mapema Agosti 20 mwaka huu, yaliyokutanisha tume ya pamoja ya wataalamu katika nchi hizo mbili. Kwa upande wa Tanzania imeongozwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe, akisaidiana na waziri wa ardhi, nyumba na makazi Profesa Anna Tibaijuka. Akiongea kuhitimisha mjadala huo uliokuwa na mvutano mkali kwa pande zote mbili, Waziri Membe amewataka Watanzania na Wamalawi kuvuta subira kwa kuwa mgogoro huo wa mipaka ni wa muda mrefu na kutatuliwa kwake majadiliano pia yatachukua muda, ambapo Malawi imeshikilia msimamo wake kuwa ziwa ni lake kutokana na katika kifungu cha kwanza na kidogo cha pili katika mkataba wa Heligoland wa 1890 kati ya Ujerumani na Uingereza kinachoelezea mipaka imepita wapi, ambapo Tanzania inadai katika kifungu cha sita kinataka mipaka yote iliyotengenezwa katika kifungu cha kwanza na kidogo cha pili itarekebishwa kutokana na makubaliano ya tume ya pamoja ambayo mwanzo ilikuwa Ujerumani na Uingereza, ambapo sasa ni Malawi na Tanzania.
Recommend them to our principals. But we have also narrowed down the discussion regarding the Treaty of 1890. We have narrowed down to concentrate on two issues now: 1890, Section 1, subsection 2, and Roman 6, because these are two legal areas of variance between ourselves.
Aidha, Bwana Membe ameongeza kuwa kimsingi katika mgogoro huo pamoja na mambo mengine wamekubaliana kuwa tofauti bado ni kubwa, ambapo wamekubaliana katika kipindi hichi cha majadiliano shughuli zote za utafiti katika ziwa hilo zisimamishwe hadi muwafaka utakapofikiwa, ambapo Septemba 10 hadi 14 wataalamu kutoka pande hizo mbili watakutana tena jijini Dar es Salaam kuendelea na mazungumzo.
Kwenye kikao kile cha Dar es Salaam watatuletea kitu kinaitwa options, yani tufanye nini? Je, kesi hii tuwaite wazee wenye busara katika bara la Afrika ambao tunawaamini, wakae watuambie shida yetu, watusikilize, alafu waamue? Au je, tutapenda sisi? Kwa hiyo tumewaagiza wataalamu wetu wakae na kila option au kila pendekezo watupe faida na hasara zake, faida na hasara zake, ili tuweze kuchagua moja tupendekeze kwa marais wetu wawili, ili sasa tutoke hapa tulipo ambapo tumenasa, tuweze kwenda kwenye hatua ya pili katika maana ya kutatua mgogoro huu.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Malawi Ephraim Muganda Chiume ametaka mazungumzo yamalizwe haraka kwa kuwa mgogoro huo umechukua muda mrefu sasa, ambayo imefikia miaka 50.
That we need to look at the mediation. And of course, we try to find out what kind of mediation we need and who is going to mediate. But we thought later on that maybe the experts should try to sit down and recommend to us.
Ni hatua awali za mazungumzo kati ya Tanzania na Malawi katika kuhakikisha mgogoro wa mipaka katika ziwa Nyasa unatatuliwa kwa njia ya amani na utulivu bila kutumia mtutu wa bunduki. Kutoka hapa eneo la ukumbi wa mikutano wa kimataifa katika jiji la Lilongwe nchini Malawi, mimi Salumu Mkambala wa Channel 10.